Bwana, hili ni jiwe gizani mwenetu Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Though hii post ameipost kule kwenye Twitter, ametweet then akaichukua akaiweka kwenye IG page yake pale. Na nukuu ambacho amekisema ni design kama amepeleka fumbo au ni jiwe gizani. Anasema, na washauri wasanii, kuweni na mabifu, ila linapokuja swala la biashara acheni kuharibiana. Riziki Mungu anapanga, so respect biashara za watu, usiharibu biashara ya mtu. Mtukane, mkashifu, mvimbie, but biashara yake iache. Ushauri tu. Huo ni ushauri mwenetu ameutoa, lakini wananzengo wameamua kukutanisha dot, yani wameunganisha. Wao wanadai baada ya jana Harmonize kumjibu Diamondplatnumz ya kwamba hatokuwepo kwenye show yake, lakini pia kuonyesha kama vile anajaribu kuwanafiki watu wa Mtwara kwamba wasiende kwa Mondi na nini, kulingana na yale maneno ambayo ameandika pale. Alafu design ya mwisho ni kama anamwambia watu wa Mtwara, nendeni tu mkamsupport kwa sababu najua mna moyo safi. Yani design kama anayewakashifu hivi kwamba Mondi anataka kuja hapo tu kujaza na nini afu aniseme. So ni kama anayewaambia watu wa Mtwara wasiende kwenye show ya Diamondplatnumz. Sasa Mwijaku yeye kupitia Instagram page yake pale ametoa huo ushauri. Mimi na wananzengo tumewaza hivi. Wewe unawazaje? Do you think Mwijaku amemlenga Kondeboy au ni msanii gani ambaye amefanya jambo kuashiria kuvunja biashara ya mtu mwingine? El Nino, that's my name. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV.